Mwaka kesho msimu wa kuuza tumbaku utaanza mwezi wa 4, utaisha tarehe 30 Juni, ili tuhakikishe kwamba manunuzi na mauzo yanafanyika kwa kipindi kifupi. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu, mfumo wa gredi, hili lilikuwa ni zao ambalo lina gredi zaidi ya 67, na katika gredi 67 hizi kulikuwa kuna gredi inaitwa reject ya kutupa, yani mkulima analima, anavuna, mnunuzi anamwambia hii haifai, kaitupe shambani. Safari hii kwa mara ya kwanza hakuna makenikia, hakuna gredi ya reject. Mfumo tumeendelea kuubadilisha, lakini nataka niwaambie wakulima wa tumbaku ambao sasa wameanza kupokea mbolea kwa mara ya kwanza, mbolea za kupandia wanaanza kuzipokea, na hivi ninavyoongea vyama vya WETCU na Mirambo tayari wameshaanza kupokea mbolea kwa ajili ya mabedi. Bei ya tumbaku imeongezeka kutoka wastani wa $1, na mwaka huu wakulima nchi nzima wameuza kwa wastani wa $2.3, ni mara mbili. Na mkoa huu wa Tabora mauzo ya tumbaku yamefika dola milioni 120 na kitu kwa mara ya kwanza. Ninafahamu kuna changamoto mpaka sasa dola milioni 104 wameshalipwa wakulima, wanadai dola milioni 20. Tumeanza majaribio kule kusini kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, kabla ya minada, kabla ya masoko kuanza, tumeyataka makampuni yaweke deposit. Tutafanya hivyo mwaka kesho. Makampuni yote yatakayonunua tumbaku msimu ujao wa kilimo watatanguliza deposit, ili pale ambapo kunatokea ucheleweshaji tunatumia ile deposit kuwalipa wakulima. Huo ndio utakuwa mwelekeo wa serikali na hiyo hatua tutaichukua. Mheshimiwa Makamu, mkoa huu ni mkoa wa kilimo cha pamba. Toa ruzuku kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya mbegu na pembejeo. Wakulima wa pamba wanapewa mbegu bure na wanapewa dawa bure. Hatua ya pili ambayo tumeichukua katika bajeti ya mwaka huu ambayo imeanza tarehe 1 Julai, Rais alitoa maelekezo madeni ya sekta ya pamba bilioni 100 yatachukuliwa na serikali, na hivi ninavyoongea makampuni yote ya pamba ambayo yalikuwa yanadaiwa zaidi ya bilioni 20 na taasisi za fedha, Wizara ya Fedha imeshatoa fedha, wametupatia Wizara ya Kilimo na tumeitoa kwenye bajeti yetu, tunapeleka kwenye mabenki ili makampuni yaweze kukopesheka yapate fedha ya kununua pamba kutoka kwa wakulima kwa bei ya soko. Hatua ya tatu tunayochukua, na nataka niwaambie wakulima, swala la bei ni swala la soko ya dunia. Sisi Tanzania tuna uwezo wa kudhibiti ubora na kiwango tunachozalisha, lakini bei ya 1060 ambayo mkulima anauza hakatwi hata shilingi 100 ya mbegu wala shilingi 100 ya dawa. Akiuza hiyo ni fedha yake, hatokatwa makato yoyote. Na huo ndio mwelekeo wa serikali. Bei hii ni bei bora kuliko bei ambazo ukichukua wastani wa bei za pamba kwa kipindi cha miaka 30. Kwa hiyo nataka niwaombe wakulima, bei hii tunayoipata leo ni bei nzuri kuliko bei yoyote iliyoko katika ukanda wote wa nchi zinazozalisha pamba. Hatua tunazochukua ni kuongeza tija, kama ambavyo tunachukua kwenye ruzuku ya tumbaku. Mwaka huu wakulima wa tumbaku watapata na wenyewe ruzuku kama ambavyo walipata wakulima wa mazao mengine. Lakini tutaendelea kuboresha tija katika eneo la pamba. Mwaka huu tunaanza kazi ya kuchimba visima virefu kwa wakulima. Tutamchimbia mkulima kisima, tutamwekea pampu na tanki ya lita 5,000 na vile vile kumwekea solar pump. Kila halmashauri kwa mwaka huu wa fedha, ni programu ya miaka 8, tutaanza kuchimba visima 150 na tayari tumeshaingia mikataba na wachimbaji na wataanza hizi kazi, watafanya kazi na halmashauri. Ni hatua, mwaka huu tutachimba jumla ya visima 67,000 katika nchi yetu ili mkulima aweze kulima mwaka mzima. Lakini zao jingine ambalo kwa mwaka wa fedha ulioisha tunafanya miradi 7 yenye thamani ya bilioni 52, na miradi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mradi wa Goweko Uyui ambao ni shilingi bilioni 6.5. Tunao mradi wa Ulianyama Sikonge.
Bilioni 3.15, tunao mradi wa Idudumo bilioni 2.7, tunao mradi wa Liamalagwa bilioni 29, tunao mradi wa Asa bilioni 6.2, tunao mradi wa Iyombo bilioni 4.3. Lakini katika mwaka huu wa fedha ndani ya mkoa wa Tabora tutajenga mabwawa 7 mapya makubwa ambayo ni yafuatayo. Tunajenga bwawa moja katika bwawa la Igombe Nzega DC. Tunajenga bwawa Kaliwa kona 4. Tunajenga bwawa la Igurubi Igunga DC. Tunajenga bwawa la Usungu Sikonge DC. Tunajenga bwawa la Magoweko Tabora Manispaa. Tunajenga bwawa la Majengo Uyui. Lakini tuna miradi 21 ambayo tunaijenga katika mwaka huu wa fedha kuanzia Julai hii, mwezi huu sasa hivi. Tunao mradi wa Mamapuli Igunga hekta 3500. Tunao mradi wa Nata hekta 900. Tunao mradi wa Kalupele Sikonge hekta 2000. Tunao mradi wa Igwisi 2500. Tunao mradi Zogolo 1000. Tunao Kahama ya Nhalanga, tunao mradi Ikindwa, tunao mradi Lusu, tunao mradi Sigili, tunao mradi Mwamikola, Budushi, Malolo, Mkiniziwa, Liakui, Mhele, Iyuki, Shitege, Loya, Mwalumili, Mwamamondo. Hii ni miradi ambayo tunaijenga katika mwaka huu. Tunafanya upembuzi yakinifu wa bonde la Mto Manonga lote kuanzia Shinyanga DC mpaka kwenda Igunga. Hii ni miradi ambayo inaanza kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa nini Rais ameamua kuwekeza fedha kwenye eneo la umwagiliaji? Sababu ni moja, kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini ni lazima wakulima wetu walime kwa tija ili waweze kufanya uzalishaji wa kutosha. Tanzania ina fursa ya kulisha nchi zingine duniani, na tumefungua mipaka, tunauza mazao nje. Mheshimiwa Makamu, zao linaloongoza katika export sasa hivi ni mazao ya chakula. Labda mwaka huu tumbaku ndio inaweza ikawa piko, lakini mwaka jana mazao yaliyoongoza ni mazao ya chakula. Mchele, mahindi na horticulture ndio mazao yanayoongoza kwa kuuza nje. Twendeni tukaendelee na shughuli za tumbaku. Hatua inayofuata kwenye tumbaku, serikali tunaangalia mfumo wa utengenezaji mabani ili mabani yale tuyatengeneze kwenye mjengeko wa bei, mkulima aache kwenda kukopa hela ya mabani. Tutautengeneza huo utaratibu na makampuni yatashiriki. Tumeyataka safari hii makampuni, kila kampuni libaki na wakulima wake, liwahudumie katika msimu ujao wa kilimo. Mwisho, Mheshimiwa Makamu, nitumie nafasi hii kukushukuru. Serikali inachukua hatua mbalimbali na nataka niwaambie wakulima wa nchi nzima na wa mkoa wa Tabora, serikali ya awamu ya 6 imetoa fedha na itaendelea kutoa fedha. Rais Samia anawekeza fedha nyingi kwenye kilimo kwa sababu ndiko yaliko maisha ya Watanzania wengi. Hii ndiyo fursa tulionayo sisi. Niwaombe mkuu wa mkoa yuko hapa, maafisa ugani tumewagawia pikipiki, na kuomba dada yangu, maafisa ugani waende wakakae vijijini na wakulima, wasikae mjini. Tumeanza kuzifungia GPS, tunawaona kule kwenye mfumo, wengi wako mjini. Tutatoa fedha na kwenye 88 Mheshimiwa Makamu, Mheshimiwa Rais atazindua program nyingine ya extension kwa kugawa magari kwa ajili ya maafisa kilimo wa wilaya. Leo hii tumefungua ofisi za tume za umwagiliaji kila wilaya ili kuanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika nchi yetu. Mwaka huu tutakuwa na mradi mkubwa wa maji wa umwagiliaji kutumia maji ya Ziwa Tanganyika, tutatumia maji ya Ziwa Victoria, tunatumia downstream ya mto Ruvuma ili rasilimali alizotujalia Mwenyezi Mungu tuweze kuzitumia ili taifa letu liweze kujilisha na kutokana na ongezeko la idadi ya watu waliopo. Kazi hizi haziwezi kutokea kesho. Matokeo yake ni ya muda mrefu. Kilimo kinawekezwa kwa muda mrefu, hakiwekezi kwa muda mfupi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, changamoto zipo, tutaendelea kuzitatua. Ndio maana Rais ametuamini kutupa nafasi hii. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na Sikiliza chama na maelekezo ya chama ili tuhakikishe tunapokwenda kwenye uchaguzi wa 2025 maswali kutoka kwa wakulima yapungue. Mtaanza kununua mbegu za mahindi kwa bei ya shilingi 5,000 by mwaka kesho katika nchi hii.